Ukiwa tayari nami niko tayari kabisa kukujuza ya kimichezo hii leo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati Simba wamejidhatiti kupata ushindi katika mchezo wa pili wa kundi D wa Ligi ya Mabingwa Afrika kesho Jumamosi dhidi ya AS Vita ya jijini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zaidi na Gifti Macha kutoka jijini Kinshasa.
Wakati zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kupigwa kwa mchezo wa kundi D wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kati ya AS Vita ya mjini hapa na Simba Sports Club ya Tanzania, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema licha ya wapinzani wao kupewa nafasi kubwa ya kuondoka na ushindi, watacheza soka lao la kushambulia na kuhakikisha wanatengeneza nafasi za mabao ili kupata matokeo chanya katika mchezo huo. Aussems aliyewahi kuinoa AC Leopards ya Congo Brazzaville amekwenda mbali na kudai kuwa wapinzani wao Vita wanakabiliwa na presha kubwa ya kupata ushindi baada ya kupoteza mchezo uliopita kwa Al Ahly ya Misri, hivyo wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanawakabili kikamilifu.
We don't come here to defend. We really come here to try to create opportunity like all our games and to try to score as well.
Tumekuja hapa kujaribu kutengeneza nafasi kama ilivyo kwenye michezo yote na kujaribu kufunga vile vile.
So we are ambitious regarding that.
Tuna nia na hilo.
So we know Simba is the best team than Saoura.
Tunajua Simba ni timu nzuri kuliko Saoura. Tunajua kwa matokeo ya mechi ya kwanza wana shinikizo kubwa kama timu, lakini pia kutoka kwa mashabiki wanahitaji kushinda.
We know that with the result of the first game, they have big pressure also in the team and also from the fans, so they need to win.
Lakini pale timu moja inapotaka kushinda, wakati mwingine unaweza kuwa huru.
But when a team needs to win, sometimes we can have some freedom, and we will try to exploit it.
Tutajaribu kutumia hilo. Itakuwa mechi ngumu, lakini kama nilivyosema, hatujaja hapa kujilinda, tumekuja hapa kutengeneza nafasi na kujaribu kufunga.
So it will be a very, very tough game. Because I said we don't come here to defend, we come here to create opportunity and to create chase and the chance, sorry, and to try to score.
Kwa upande wake, nahodha msaidizi wa Simba Haruna Niyonzima amesema wamejipanga vizuri kucheza na washindi hao wa pili wa kombe la shirikisho Afrika kwa mwaka jana, na lengo lao kuu ni kuhakikisha wanapata alama moja ama zote tatu ugenini.
Of course tunamheshimu Vita kama timu kubwa, lakini pia sisi kama Simba Sports Club tuna objective yetu kwa mechi ya kesho na tunaamini mchezo utakuwa mzuri. Tuna confidence, tumecheza mchezo wa kwanza na tumeshinda, so kikubwa ni kuangalia kesho tuweze kupata pointi moja au pointi tatu kama kocha alivyosema. Sisi sio timu ya kudefend sana, tuna wachezaji wa aina zote na tunaamini tuko vizuri na tutafanya vizuri.
Naye kocha wa AS Vita Florent Ibenge amesema kutokana na kufungwa kwa internet nchini hapa ameshindwa kuitazama vizuri Simba, lakini anafahamu kuwa ni timu yenye ushindani mkubwa na safu imara ya ushambuliaji.
You want to know if I know the team of Simba. And I tell him that it's difficult for knowing them this season because
Naijua timu ya Simba, lakini naweza kusema ni ngumu kuwajua zaidi kwa sasa kwa sababu hatuna mtandao wa internet hapa.
we don't have internet here.
Kwa hiyo nawajua baadhi ya wachezaji, lakini msimu mpya siwajui sana walivyo.
But last year I saw them against Berkane because I played against Berkane, and when I
Simba inakabiliwa na mtihani wa kwanza ugenini katika mechi za hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, na matokeo ya ushindi ama sare yataiweka katika nafasi nzuri katika harakati zake za kuwania kufuzu hatua ya robo fainali. Gift Macha, Azam Sports, Kinshasa.
Golikipa namba moja wa mabingwa wa soka nchini Simba, Aishi Manula, amekiri kuwa michuano ya kimataifa anayoshiriki kwa sasa ni fursa kubwa kwake kutamba katika ngazi ya kimataifa na kujitangaza zaidi barani Afrika. Gifti Macha anarejea tena na mahojiano hayo kutoka huko jijini Kinshasa.
Wakati Simba ikijiandaa kuikabili AS Vita ya jijini hapa kesho Jumamosi jioni, golikipa namba moja ya timu hiyo Aishi Manula amesema kuwa michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika ni fursa kubwa kwake kujitangaza zaidi barani humu. Manula ambaye ni golikipa bora ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa misimu mitatu mfululizo amesema kwa sasa anatamani kufika mbali zaidi na kupata umaarufu mkubwa kama walivyo magolikipa wengine wakubwa barani Afrika.
Mchezo unaofuata ni mchezo muhimu kwangu na pia mchezo muhimu kwa klabu yetu. Ukiangalia AS Vita ni klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo na mimi kama mchezaji ni matarajio yangu pia kucheza kwenye vilabu vikubwa kama hivyo Afrika. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwanza kutengeneza historia katika klabu yangu na pia kutengeneza maisha yangu kwa ujumla. Kama nimeweza kutoa tuzo ya golikipa bora misimu mitatu mfululizo, kwa hiyo pia na kila sababu ya kusogea mbele. Kwa hiyo ili kusogea mbele sasa hizi kwa magolikipa wakubwa wa Afrika ambao nawaangalia na ambao washaweka historia kubwa kama kina Onyango na wengine wengi. Kwa hiyo na mimi pia nishakuwa Mpambanaji nikiwa ndani ya nchi yangu. Kwa sasa nataka nitengeneze na profile yangu nyingine nje ya nchi yangu. Kwa hiyo na ili niweze kutengeneza profile hiyo ni lazima niweze kupambana kwenye mechi kama hizi ili klabu yangu iweze kufanya vizuri na timu yangu ya taifa iweze kufanya vizuri ili nami niweze kuonekana, sasa Afrika iweze kunijua kwamba kuna goalkeeper Tanzania anaitwa Aishi Manula.
Manula amejipambanua kuwa golikipa namba 1 katika kikosi cha Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na msimu huu amecheza mechi zote za Simba katika ligi ya mabingwa Afrika, na kesho Jumamosi anatarajiwa kuanza dhidi ya AS Vita ya jijini hapa. Gifti Macha, Azam Sports, Kinshasa.
Wadau wa soka hapa nchini akiwemo mkurugenzi wa ufundi wa TFF Amin Nje wana imani kubwa na wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba Sports Club, ambapo kesho itaikabili AS Vita kwenye mchezo wa pili wa kundi D.
Kama nilivyosema, this is our time. Kwa hiyo mimi nataka tu Simba kesho wasijami sana, waende kwa mpango wa kushambulia. Siku zote unapocheza nje ya nchi yako, ukianza kupack bus kwenye beginning maybe 10 15 minutes utapata matatizo. Kwa hiyo kwanza washambulie, lakini tu japo wanapoteza mpira wote wao wakabaji. Na nimeona kwamba wana uwezo huo, na hakika kwamba kesho watawafurahisha Watanzania na Watanzania wote sisi tuko nyuma yao kwa Simba kupata ushindi kesho.
Mwenyezi Mungu awasaidie ili waweze kupata hata draw. Tutashukuru kwa hilo, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu wale na nini muona mechi yao na Al Ahly ya nani ile ya Misri, kwa kweli mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo inabidi wachezaji wapambane, wapambane kweli kweli. Yaani wapambane mpaka dakika ya mwisho.
Kwa upande wa baadhi ya mashabiki wa soka huko mkoani Tanga, akiwemo katibu tawala mkoa huo Zena Saida, wamezungumza na mwandishi wetu Mariam Shidafu akisema wanaimani timu ya Simba itaibuka na ushindi hapo kesho.
Kwa kweli tunahitaji tupate ushindi. Ni muda mrefu sana tumekuwa hatufanyi vizuri, lakini tunawaaminia, tunajua mtafanya vizuri. Na niwatake tu Watanzania wenzangu tuweke ushabiki wa klabu mbali. Simba inawakilisha nchi, kwa hiyo ushindi wao utakuwa ni fahari kwetu sisi kama nchi. Tujivunie uwakilishi wao, lakini pia wote kwa pamoja tuwaombee waweze kufanya vizuri katika mchezo wao na hatimaye wafanikiwe kwenda mbele na kutuletea kombe hili.
Muona game ya kwanza tumewafunga Waarabu goli 3-0. Kwa hata AS Vita wenyewe wanapoingia katika mchezo wa kesho wanajua wanakutana na kigongo cha Tanzania kilichomfunga Mwarabu.
Mimi naona Simba ana nafasi kubwa ya kushinda, lakini nafasi hiyo kubwa vipi kwa kushinda kama akiweza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana.
Natumaini kwamba timu itapata ushindi kwa sababu timu imejiandaa vizuri, wachezaji hawana wasiwasi, wanajiamini, wana ari kubwa, wamefanya mazoezi ya kutosha. Naamini mwalimu amewafundisha vizuri na watafata yale ambayo mwalimu amewafundisha.
Na huko mkoani Mara, mashabiki wa Simba wamesema wanaamini timu yao itafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wakiipa nafasi kushinda mchezo wa kesho dhidi ya AS Vita ya DRC ambao utaonyeshwa live na chaneli ya ZBC2 kwenye kingamuzi cha Azam TV.
Ni timu ngumu sana, ila tuna imani na timu yetu. Tumekwenda kutafuta pointi 3. At least tunaweza tukapata hata draw ikiwezekana. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Wajamaa wanacheza sana mpira wakiwa kwao, wana slogan yao moja wanasema do or die. Pale kwao Kamanyola Stadium, ule uwanja una uwezo wa kuingiza watu 75,000. Utaangalia capacity hivyo kubwa tofauti na wakwetu hapa 60. Kwa hiyo kama watakuwa na uwezo wa kuingia watu wote hao, basi naamini itakuwa kazi kubwa.
Kimsingi kundi letu ni gumu. Mechi ya Lila na Vita ilikuwa mechi nzuri, lakini kuna changamoto za kucheza ugenini. Tunaamini tutazikabili. Kikubwa ni kuiombea dua tu timu yetu tupate ushindi, tuweze kurudi na angalau pointi moja.
Tuna imani na timu yetu. Timu yetu ni nzuri kuanzia defense, katikati, kiungo, na tuna uhakika na forward iko ya kutosha, na tuna uhakika tutaifunga hii AS Vita.
Mimi nina uhakika kwamba mechi ya kesho sidhani kama wale wa Kongo watatoka. Tutawapiga hapa pamoja na tutawapiga kwao pamoja na hapa. Timu yetu iko vizuri kuanzia defense mpaka forward, kiungo, kila idara iko vizuri.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama ya saa 72 imetoa adhabu mbalimbali kwa wachezaji, mashabiki, viongozi na vilabu kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Daraja la Kwanza FDL na Ligi Daraja la Pili SDL. Adhabu hizo ni kutokana na makosa mbalimbali ya kinidhamu yaliyotokea katika michezo mbalimbali ya ligi zinazosimamiwa na bodi hiyo, ambapo miongoni mwa adhabu hizo ni kwa kocha msaidizi wa Singida United Shadrack Nsajigwa kufungiwa mechi mbili na kupigwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kuondolewa kwenye benchi la ufundi kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi. Wakati huo timu ya Madini imeshushwa madaraja mawili kwa kutofika uwanjani, hivyo matokeo ya mechi zote ilizocheza yamefutwa ili kutoa uwiano sahihi kwa timu zilizobaki kwenye ligi daraja la pili. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ametoa rai kwa wadau wa soka nchini kufuata sheria na taratibu ili kuepusha migogoro katika soka.
Kwa hiyo tunachokitaka au tunachokumbusha ni kwamba kila mtu ana majukumu yake. Refari ana kazi ya kupiga filimbi, kutafsiri sheria 17, na pale anapokengeuka kuna mamlaka inamdhibiti. Technical bench kazi yake ni kufundisha timu. Pale wanapoonekana wakizi matakwa ya waajiri wao, waajiri wao wana nafasi ya kufanya chochote kulingana na makubaliano yao. Wachezaji wana kazi ya kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo jukumu lao ni hilo, kucheza mpira uwanjani, sio kuchukua hatua au dhidi ya mwamuzi au dhidi ya ofisa yoyote wa mechi. Lakini nne ni kwa mashabiki ambao ndio watu wa muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Washabiki wana jukumu la kusapoti timu, na hata kama wakubaliani na timu basi wakae kimya, wasisapoti, lakini sio kuingia uwanjani na kuchukua hatua kinyume na kanuni.
Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Baada ya muda mfupi tutarejea. Tumerejea tena, anaitwa Ahmed Abdallah. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Timu ya Stand United imetamba kuvunja mwiko kwa kuwafunga vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans katika mchezo wa raundi ya pili utakaopigwa kesho Jumamosi uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Steven Wang'anyi aripoti kutoka huko Shinyanga.
Kikosi cha Stand United ambacho kimeweka kambi mjini Bariadi mkoani Simiyu tayari kimepoteza michezo yote mitatu ya mwanzo ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL. Dr. Elson Maeja ni mwenyekiti wa chama la Wana, anasema kuwa kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga, huku kocha wa timu hiyo Athmani Bilali akijinadi kwamba vijana wake wana morali na nguvu ya kutosha kupambana kwenye mtanange huo utakaopigwa kesho Jumamosi saa 10 kamili jioni kwenye dimba la CCM Kambarage.
Yanga ni timu nzuri, lakini ina wachezaji wawili watatu wazuri sana, wengine ni wa kawaida kama tulionao stendi. Kwa hiyo ni imani yangu na bado tunajiuliza kwamba wanashindaje Yanga kwa mtindo huu walionao, make nao wanabandua bandua kama sisi. Kwa na imani vijana watacheza mpira mzuri na watafanya vizuri.
Kesho tuko katika uwanja wetu wa nyumbani, hatuna cha kujivunia. Tunacheza katika uwanja wa nyumbani, tuna kila kitu, nguvu tunayo, tunaomba msaada wao watusaidie. Mimi naamini sisi Yanga tutawafunga katika mchezo wa kesho, kwa sababu si hatari sana na najivunia historia.
Pia nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa chama la Wana, na haya ndiyo maneno yao kuelekea mchezo huo utakaoamua mbivu na mbichi.
Tumejiandaa vizuri na tuna morali ya hali ya juu na maandalizi yote kuanzia uongozi, kamati tendaji, wanachama pamoja na mashabiki wote wa Shinyanga wako nyuma ya timu kuhakikisha hizi pointi tatu za Yanga ni muhimu kuliko pointi zozote, na tunazichukua na kuvunja mwiko wa Yanga.
Yanga na historia na sisi Dar es Salaam, na anakuja hapa ajue yale yale aliyomkuta Kitenge, mambo aliyofanya hat-trick, na kesho hivyo hivyo.
Mchezo wa awali wa TPL msimu 2018-2019 kukutana dhidi ya Yanga, Stand United ilishindiliwa kipigo cha magoli 4-3 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Septemba 16 mwaka jana. Steven Wang'anyi wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani, Shinyanga.
Mchezo mwingine wa ligi kuu unatarajia kupigwa kesho saa 1 usiku dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kati ya wenyeji Azam FC na Mwadui FC. Kuelekea mechi hiyo, ofisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga na kocha wa Mwadui FC Ali Bizimungu wamezungumzia maandalizi ya mechi hiyo.
Kwa upande wetu kama wenyeji wa mchezo tumejipanga vizuri. Once tumemaliza mchezo wetu wa dhidi ya Ruvu Shooting, tuliingia kambini moja kwa moja kujiandaa na mchezo huo wa kesho dhidi ya Mwadui, na so far ni kwamba hatuna majeruhi, lakini watu ambao watakosa mchezo wa kesho au wachezaji ni Frank Domayo pamoja na Daniel Amo. Wao wana special duties, kwa maana kwamba walikuwa majeruhi, sasa wapo katika mazoezi ya kujiandaa kurudi kucheza. Lakini vile vile tutamkosa mchezaji Ata Gay. Ata Gay yeye ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Ghana ya under 20. Yeye ni mchezaji na captain msaidizi wa timu hiyo ya taifa ya under 20 ya Ghana. Wana mashindano ya AFCON, kwa hiyo yeye atakuwa nje ya klabu yake ya Azam kwa takribani wiki mbili. Baada hapo atarejea kujiunga na wenzie.
Lakini maandalizi yako vizuri, ijapokuwa kuna sheria tuponza. Sheria ya kusema kuwa mchezaji ikiwa amepewa timu kwa mkopo huwa haruhusiwi kucheza. Kama sisi kesho tutakuwa na Ditram juu ametoka kwa timu ya Azam na mechi ya kesho ataonekana. Pia tumepata kadi tatu kwa mchezaji defender na mwenye kumgomba atakuwa iko Shinyanga, ndio itakuwa tatizo kidogo, lakini kimaandalizi hakuna injury, wengine wote wako vizuri inshallah.
Wakati huo huo, Azam FC imelalamikia ratiba ya ligi kuu na kuishangaa bodi ya ligi kuiruhusu ianze kucheza mzunguko wa pili kabla ya kumaliza viporo vyake. Azam FC imecheza mechi 18 ikiwa imesaliwa na mechi mbili za mzunguko wa kwanza dhidi ya Yanga na Simba, na kesho itakuwa na kibarua mbele ya Mwadui FC. Ofisa habari Idi Maganga amesema wao walitakiwa kucheza na Yanga kwa sasa ambao wapo hapa, tofauti na Simba wenye majukumu mengine ya kimataifa.
Cha kushangaza ni kwamba sisi tunakwenda raundi ya pili wakati tuna mechi ya raundi ya kwanza na Yanga wapo hapa. Yanga tulikuwa nao Zanzibar, tumecheza mashindano, wametolewa, wamerudi Dar es Salaam, wamekaa hapa kwa muda mrefu. Kwa nini tusimalize mechi yetu na Yanga kwanza, alafu ikabakia mechi moja na Simba ndio tuingie katika raundi ya pili? Lakini tunakwenda kwenye raundi ya pili wakati bado tuna mechi mbili. Lakini hii mechi ya Yanga tungeicheza kwanza hapa, Wayanga wapo, sisi tupo, alafu baadaye ungetupangia hiyo raundi ya pili kucheza baada ya Simba kurudi tukamaliza. Lakini kwa kweli imetusikitisha na haipendezi. Tunaendaje katika hatua nyingine wakati bado tuna mechi nyingine hapa na klabu ambazo tunacheza nazo moja ipo. Kwa hiyo haya ni masikitiko yetu katika ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Wakati Azam FC wakilalamikia juu ya ratiba ya ligi kuu, bodi ya ligi kupitia kwa ofisa mtendaji mkuu wake Boniface Wambura imetoa ufafanuzi juu ya michezo ya viporo kwa baadhi ya timu katika ligi hiyo ikiwemo timu ya Simba.
Jumatatu tutatoa ratiba ambayo itaonyesha viporo vinachezwa lini na wapi. Lakini cha kusisitiza tu, wakati tunaitoa ratiba tulionyesha kwamba kule kwenye kalenda za mechi za Champions League kuanzia raundi ya mchujo mpaka makundi hatukuzipa tarehe hizo mechi, na hatukuzipa tarehe kwa sababu tulijua kuna Champions League, ambacho hatukujua kwamba Simba atapangwa na nani na ataanzia wapi mechi. Tunaishughulikia ratiba ili kuhakikisha kwamba Simba atacheza mechi zake za viporo na atakwenda atalingana na wenzake kabla ligi haijamalizika. Kwa hiyo dhana hiyo kwamba watu watapanga matokeo, watu wasiiweke kichwani. Na sisi tunafuatilia, akibainika mtu anapanga matokeo tunajua adhabu yake kama tulivyozungumza.
Mashabiki wa Ruvu Shooting wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushabikia timu yao katika mchezo wa TPL Jumapili hii uwanja wa Mabatini Pwani dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuishabikia timu yao inayotarajia kukipiga na timu ya Jelajela Tanzania Prisons. Mechi inayotarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani.
Japo tutacheza timu moja ngumu wa Prison kwa sababu wamekosa matokeo, lakini timu yao iko vizuri, kwa hilo tunalijua, lakini tutakosa emergency, tutakosa wachezaji wawili, tutamkosa Mbaga na tutamkosa nani Kandoro, lakini wachezaji wote wako vizuri, tuko salama, tuna ari ya mchezo, mentally imetimia kwa sababu psychology kila kitu kiko vizuri. Naamini kwenye hawana uzima mechi tutapata matokeo mazuri.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Mwili wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya soka ya Yanga Hassan Gobos alifariki dunia jana baada ya kuugua kwa muda mrefu. Amezikwa leo katika makaburi ya Mwinyi Mkuu yaliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Swala maalum ya kumwombea marehemu ilifanyika msikiti wa Maamur uliopo Upanga jijini Dar es Salaam kabla ya kusaliwa tena katika msikiti wa Mwinyi Mkuu. Hassan Mvula amehudhuria shughuli nzima ya mazishi.
Hassan Ibrahim alijulikana kwa jina maarufu Gobos. Ameacha simanzi na huzuni kubwa kwa jamii ya wapenzi wa mchezo wa soka hapa nchini, kama anavyoelezea Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF.
Msiba huu kama familia ya mpira ni kuondokewa na mtu ambaye ana historia ya mpira huu, lakini pia alitumikia nchi hii wakati wa uhai wake na wakati wa ujana wake anacheza mpira kwa kiwango kikubwa, na alikuwa muda mrefu kwenye timu ya taifa, lakini pia alitumikia Yanga katika kipindi kirefu, lakini pia ametoa mchango wake. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa wanafamilia wa mpira.
Sanda Manara Kompyuta, Abdara King Kibaden ni miongoni mwa wachezaji wa zamani waliohudhuria mazishi hayo.
Marehemu kwanza kwetu sisi tulikuwa tunapata tabu, yeye alikuwa mrefu, sisi tulikuwa, mimi akisimama nilikuwa nafika kiunoni kwake, yeye yuko juu zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu, ila kilichokuwa kitusaidia wepesi tuliokuwa nao na umahiri wa kucheza, lakini kwa mambo mengine ilikuwa lazima mpira wa yeye au upate yeye kwanza, alafu ndio sisi.
Ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi mpirani, kiongozi nje ya uwanja katika maisha yetu ya mpira. Gobos alikuwa na sifa za ukarimu, alikuwa na sifa za ujasiri, na katika timu ya mpira tulikuwa tukimtegemea sana katika mipira yote ya kona. Gobos alikuwa mwepesi na alikuwa na mahiri sana, na hata alivyostaafu mpira nafasi yake ikaja kuchukua na kina Rold Katenga na Jela. Gobos tulikuwa kwa kweli tumempoteza.
Mimi namaliza hivyo mshike mshike viwanjani usiku huu. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV. Usikose burudani ya soka hapo kesho, ligi kuu soka Tanzania bara, lakini na ligi ya mabingwa kupitia ZBC2. Usiku mwema.